Haleluya, ninakusalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ninaamini ya kwamba uzima wa Kristo Yesu uko ndani yako na amekuamsha tena katika wiki hii ya 30 katika mwaka huu wa Bwana wa 2024. Nikukaribishe katika saa hii ya maombi mafupi ya kuiweka wakfu wiki yako na kuibariki wiki yako. Ninajua ya kwamba mkono wa Mungu uko pamoja nawe, lakini kabla ya maombi, kabla sijakuombea, nilete neno la Bwana la kukutia nguvu katika wiki hii kwa ajili ya pale ambapo Mungu anakupeleka. Kumbuka uko na mimi mtumishi wa Mungu GodlistenGiven, na kila Jumatatu asubuhi tutakuwa na dakika chache za kuibariki wiki na kuiombea, na ndivyo ambavyo Mungu atakuwa akikubariki. Kitabu kile cha Luka Mtakatifu mlango ni ule wa 6 mstari ule wa 31, nisome na wa 32, nisome na wa 33. Kitabu maandiko, nitasoma maandiko matakatifu kutoka Injili ya Luka mlango ni ule wa 6 mstari wa 31, wa 32 na wa 33. Ni kutangulia kusoma katika jina la Yesu. Maandiko matakatifu yanasema, na kama mnavyotaka watu wawatendee ninyi, watendeeni hivyo hivyo. Mstari wa 32, maana mkiwapenda wale wawapendao ninyi, mwaonesha fadhili gani? Kwa kuwa hata wenye dhambi huwapenda wale wawapendao. Tumalizie na mstari wa 33, nanyi mkitenda wema wale wawatendeao mema, nanyi mkiwatendea mema wale wawatendeao mema, mwaonesha fadhili gani? Hata wenye dhambi hufanya hivyo hivyo. Asubuhi ya leo, wakati najiandaa kukuombea katikati ya maombi haya, nimesikia maneno ambayo Roho Mtakatifu alihimiza ndani yangu ya kwamba watendeeni watu mema, watendeeni watu mema. Na Biblia inasema vile ambavyo tunataka watu watutendee sisi, tuwatendee hivyo hivyo, tuwatendee hivyo hivyo. Nitaki kukuambia, unapotenda jambo jema wiki hii, kumbuka ya kwamba ni mbegu unayopanda kwa ajili ya wewe kutendewa siku za usoni. Unapomgusa maisha ya mtu, jua ya kwamba unapanda mbegu ya Mungu kugusa maisha yako siku za usoni. Kiwa ni kuombe katika jina la Bwana, unapoanza wiki hii, hebu neno hili liwe pamoja nawe, watendee watu mema hayo yaliyo katika uwezo wa mikono yako. Fanya kitu kwa ajili ya watu, bariki watu, kuwa baraka kwa watu wengine kwa namna ambavyo unatamani na wewe ungekuwa baraka, watu wengine wangekuwa baraka kwako, na ninajua ya kwamba baraka za Mungu zitaendelea kuwa juu yako. Kumbuka ya kwamba kuwatendea watu wema ni uwekezaji unaofanya kwa Mungu ili akuinulie na wewe watu wawao watu kukutendea wewe matendo mema ya kumpa yeye utukufu. Wacha nikuombee na niibariki siku yako ya leo. Baba, katika jina la Yesu, sante kwamba umetupa siku wiki ya 30 katika mwezi huu wa 7, mwezi wa Julai, katika mwaka huu wa 2024. Sante kwa ajili ya mtoto wako anayenisikiliza. Sante kwamba utakuwa pamoja naye. Neno lako limetuhimiza kwa habari ya kuwatendea watu mema, kwa ajili ya kuwatendea watu mema. Na mimi ninaomba katika jina la Yesu, watendee watoto wako mema, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Neema yako iwe pamoja nao, fadhili zako ziwe pamoja nao wanapoianza wiki hii ya 30. E Bwana, ninaomba ulinzi wa kimbingu uwe pamoja nao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wanapotoka na kuingia, wanapoingia na kutoka, e Bwana, ukawalinde, ukawafanikishe kwa jina la Yesu Kristo. Kazi za mikono yao zimebarikiwa kwa jina la Yesu. Elimu zao zimebarikiwa, biashara zao zimebarikiwa. Baba, ninaomba neema yako iwe pamoja nao. Ninakataa taarifa mbaya, ninakataa habari mbaya juu ya maisha yao katika juma hili la 30, katika huu mwaka wa Bwana 2024. Mkono wako mwema uwe pamoja nao Baba. Tazama yako mema ambayo wamekuwa wakiwatendea watu, na maandiko yanatuambia tuwatendee watu mema yale ambayo tunataka tutendewe. Baba, ninaomba ni saa yao ya kukumbukwa. Ninaomba katika jina la Yesu Kristo, wiki hii kwa kadiri ya wema ambao wamekuwa wakiwekea Kwako Baba, na wao watendee mema katika jina la Yesu Kristo. Wamekuwa wakitenda mema kwa wahitaji, wamekuwa wakitenda mema katika kazi yako e Bwana, na mimi ninaomba katika jina la Yesu watendee mema watoto wako, wafanikishe Bwana. Wengine wako katika huzuni, wengine wako katika kukata tamaa, lakini saa hii na majira haya Baba, ninasimama kama mtumishi wako na mtoto wako. Neema yako iwe pamoja nao, neema yako iwe pamoja nao, wafanikishe njiani Bwana, wafadhili mtakatifu wa Israeli, wala usiwapungukie kwa jambo lolote lile, katika jina la Yesu Kristo. Maandiko matakatifu yanatuambia kila pando asilolipanda Baba wa mbinguni litang'olewa, na mimi ninachukua mamlaka katika Kristo Yesu, ninang'oa kila mapando ya adui aliyowapandia katika wiki hii ya 30 katika jina la Yesu. Magonjwa aliyopandwa kwa watoto wako ya Bwana, ninavaa mamlaka ndani yake Kristo Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ninang'oa kila ubaya uliopandwa ndani yao, ninang'oa kila fitina iliyopandwa ndani yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila hasara, kila kufeli, ninakung'oa kwenye maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Chochote ambacho adui amekikusudia kwa kibaya, Baba, kwa mamlaka ya jina la Yesu ninakigeuza kuwa chema, kama ambavyo Yusufu aliwaambia ndugu zake, ninyi mlikusudia mabaya, lakini Bwana alikusudia mema. Ndiposa ninapogeuza mabaya ya adui zao kuwa mema mbele zako e Bwana, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo, ninakataa uchawi, ninakataa uganga, ninakataa premature death juu ya uzima wao, juu ya biashara zao, juu ya elimu zao, juu ya baraka zao, katika jina la Yesu Kristo. Natangaza uzima katika jina la Yesu Kristo. Wengine wanakuamini juu ya vyuo, wengine wanakuamini juu ya mikopo, wengine wanakuamini juu ya mitaji, wengine wanakuamini juu ya kupanda vyeo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wiki yao imebarikiwa, na ninaiweka wakfu hii kuwa wiki ya milango ya wao kupokea, kuwa wiki ya milango ya wao kubarikiwa. Baba, bariki watoto wako wanapotoka, wanapoingia. Jehova, usiwasahau, walinde Bwana, wafanyie miguu yao njia za kunyooka popote wanapopita, popote wanapoingia. Jehova Shama, Jehova Shalom, watendee mema watoto wako, wasaidie watoto wako katika jina la Yesu, usiwapungukie hata mmoja katika jina la Yesu. Baba, tuache kuiombea nchi yetu. Baba, tuache kuombea mikoa na wilaya zetu, tunaitakasa kwa damu ya Yesu Kristo. Neema yako iwe pamoja nasi. Tunaibariki serikali yetu, tunabariki maaskari, tunabariki madaktari, walimu, wanasheria, kila ngazi, kila kazi, wafanya biashara. E Bwana Mungu, katika jina la Yesu, bariki kazi za mikono yao wanapotumika pamoja nao, wape riziki yao ya siku ya leo na ya wiki ya 30, ili wapate kukutumikia na kukushukuru wewe daima. Baba, ninakubariki na kukutukuza. Sante kwa ajili ya wagonjwa, ya kwamba mkono wako wenye nguvu mara hii utawainua kutoka kwenye hivyo vitanda, utawainua kutoka kwenye hizo hospitali. Baba, tunayasemesha malango ya afya yasikie neno la Bwana. Kila udhaifu, kila maumivu, kila mbegu mbaya ambayo adui ameweka ndani ya watu, tunaamuru ing'olewe katika jina la Yesu. Maroho ya kansa, kisukari, magonjwa ya aina yoyote ile, tunayang'oa ndani ya watoto wa Mungu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila ambaye sauti hii inamfikia, ninaamuru nguvu ya uwezo wa Bwana inayoponya na kufungua na kuweka huru iwe juu yake. Jehova afungue watu wake, Jehova aweke huru watu wake katika jina la Yesu Kristo. Na ndipo ambapo ninatambaza malaika wale watumikiao watembee na watoto wako katika juma hili. Baba, ninatuma malaika wa ulinzi. Baba, ninatuma malaika wako watembee na watoto wako mahali mahali, njia zao. Oh Bwana, ninazifunika kwa damu na kwa jina la Yesu. Sante Jehova, kwa sababu mkono wako wenye nguvu uko pamoja na watoto wako. Wasaidie Bwana, wafunike Bwana, wabariki Bwana. Neema yako iwe kubwa kwenye maisha yao, neema yako iwe kubwa kwenye maisha yao. Ikiwa wamerudi nyuma, Baba, ninaombea mahusiano yako na Wao yaimarishwe Bwana, waseme ndio kwako. Oh, watengeneze katika jina la Yesu. Ninaomba juu ya baraka ya uzima wa milele ndani yao, maana.